Pieli, nakufuata wewe, nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka,
Kama akili hivi zinaruka,
nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu,
unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula.
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali. Ufunuo sura ya pili, kwa sababu ni series ndefu hii, na tulikuwa tumeanza mstari wa kwanza, na tulianza mstari wa kwanza A ambao unasomeka Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza A, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Kwa hiyo tulikaa pale na tukafanya uchambuzi wa neno malaika. Sasa leo nilikuwa natamani kwamba kabla sijaenda kwa kina sana kwenye kufanya uchambuzi wa kanisa moja moja na muonekano wa Yesu Kristo katika kila kanisa, nilikuwa nataka nifanye ifuatavyo. Nataka niyazungumzie makanisa haya saba yaliyoko katika Ufunuo sura ya pili mpaka Ufunuo sura ya tatu. Haya makanisa saba yalikuwa Asia, inaitwa Asia Minor. Kwa leo Ni Uturuki kwa leo. Sasa mkazo wangu nataka kuzungumzia darasa langu, na hasa ningependa ndio liwe somo langu, hali ya makanisa haya saba hadi unyakuo. Hali ya makanisa saba hadi unyakuo. Kwa nataka nizungumzie hali ya makanisa haya. Kwa hiyo wanafikiri ukiandika hali ya makanisa saba hadi unyakuo, bila kusahau kwamba niliwaambieni kipindi kilichotangulia, makanisa haya saba yanasimama kwa nyakati saba mpaka wakati wa unyakuo, na niliwaeleza vizuri kwenye kipindi kilichotangulia. Tuseme wote, hali ya makanisa saba hadi unyakuo. Tena ndio darasa letu leo. Yako mengi nitayazungumza vizuri katika darasa ili tuweze kuelewana. Kwa nini ninazungumzia hali ya makanisa saba hadi unyakuo? Kwa sababu kulikuwa na haja ya matengenezo ya kanisa kabla ya unyakuo wake. Kulikuwa na haja ya matengenezo ya kanisa kabla ya unyakuo wake. Iko haja ya matengenezo ya kanisa la Mungu kabla ya kunyakuliwa. Kama ilivyokuwa nyakati za makanisa haya, ndivyo ilivyo hata leo kwenye kanisa la leo. Roho Mtakatifu alibainisha mapema kwa neno kuu la ujumbe wa ufunuo. Ningependa uchukue hiyo sentensi, nafikiri ni muhimu. Roho Mtakatifu alibainisha mapema kwa neno kuu la ujumbe wa ufunuo. Neno kuu la ujumbe wa ufunuo ni mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Neno kuu la ujumbe wa ufunuo ni mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Nafikiri mnakumbuka ule mgawanyo wetu mzuri wa kitabu cha Ufunuo katika mstari wa 19, ile sura yetu ya kwanza. Mnakumbuka? Labda turudie hapo.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19. Tumerudi hapo tayari? Tayari? Vizuri sana. Tunaweza kusoma? Tusome vizuri kama maji. 1, 2, 3, twende. Hayo ni matatizo. Alright. Siku moja Yesu Kristo aligombana na wanafunzi, aliwaambia, kwani mnasomaje? Walikuwa wanasoma wanaonekana kama nyinyi. Alafu akawaambia, kwani hapo imeandikwaje? Hebu tusome vizuri ndugu zangu kwa kufuata vituo, twende. Twende break. Basi uyaandike mambo hayo unayo yaona. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kinagawanywa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza unayoyaona, uyaandike mambo unayoyaona. Kinahusu mambo aliyoyaona Mtume Yohana. Na kwa kurejea tu darasa lililotangulia, mambo aliyoyaona Mtume Yohana yako sura ya kwanza ya Ufunuo. Hayo ndiyo mambo aliyoyaona. Na niliwakazia wakati ule nikasema yanaelezwa zaidi Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 18. Utaona mambo aliyoyaona. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, kinazungumzia mambo aliyoyaona. Sehemu ya pili, naam, yale yaliyoko. Na niliwaambia yale yaliyoko kwenye kitabu cha Ufunuo yanachukua sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo na sura ya tatu. Na hapo ni makanisa saba. Ndiyo yale yaliyopo. Vizuri sana. Sehemu ya tatu. Naam. Ehe, twende. Na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Tuseme kwa nguvu, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Tena ndio maana nimekwambia neno kuu la ujumbe wa Ufunuo ni mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Ndio yale yatakayokuwa baada ya hayo. Hilo ndio neno kuu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Umefika ndugu zangu? Na mimi nataka nifanye darasa kwa sababu leo sitaki kuchangamka sana kwa sababu tutapoteza malengo ya mkutano jioni. Ili tubaki kwenye focus. Twende hivi hivi, yani kidarasani, yani kama tuko shule. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nisomeeni hapo ndugu zangu. Ndiyo. Umesikia eh? Mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Umeyaona hayo? Mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Hilo ndilo neno kuu.
La ujumbe wa ufunuo. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Hii ikiwa na maana ya matukio ya siku za mwisho. Hii ikiwa na maana ya matukio ya siku za mwisho. Mambo ambayo hayana budi kuwako upesi yana maana gani? Yana maana ya matukio ya siku za mwisho. Lakini haanzi moja kwa moja na matukio hayo. Kwa nini? Ni kwa nini badala ya kuanza kumwonyesha Mtume Yohana adhabu au mapigo yatakayoanguka duniani baada ya kanisa kunyakuliwa, anaanza kwanza na ufunuo wa uhusiano wake na kanisa? Sentence is very important. Lakini haanzi moja kwa moja na matukio hayo ya siku za mwisho. Kwa nini? Ni kwa nini badala ya kuanza kumwonyesha Mtume Yohana adhabu au mapigo yatakayoanguka duniani baada ya kanisa kunyakuliwa, anaanza kwanza na ufunuo wa uhusiano wake na kanisa? Anaanza kufunua uhusiano wake Yesu Kristo na kanisa lake. Haanzi na mapigo yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. No, anaanza na uhusiano wake na kanisa lake, na kisha kuelezea hali ya kila kanisa lilivyo. Umeelewa si kitu hiyo? Anaanza kufunua uhusiano wake na kanisa lake. Alafu anaenda hatua ya pili, anaonyesha hali ya kanisa ilivyo. Ndio ile sentensi yangu ya kwanza mapema nilisema nilivyoanza darasa, haja ya matengenezo ya kanisa kabla ya unyakuo. Sijui kama mlikopi sentensi hiyo. Hii ndiyo sababu kwamba kanisa linahitaji matengenezo, na linahitaji matengenezo kila eneo. Yesu Kristo ni dhahiri kuwa aliona haja ya kulitengeneza kanisa na kuliandaa kanisa kwanza. Tarudia sentensi hiyo muhimu.
Kwa nini Yesu Kristo anaanza kufunua uhusiano wake na kanisa lake na anaenda sehemu ya pili kuonyesha hali ya kanisa lilivyo? Ni kwa sababu ni dhahiri kuwa Yesu Kristo aliona haja ya kulitengeneza kanisa na kuliandaa. Haya ni mambo muhimu. Kanisa linahitaji kutengenezwa. Kanisa linahitaji kuandaliwa. Piga kelele maneno hayo. Bado? Moja hiyo. Tena. Ndiyo. Bado sauti ya mtoi kama ya watu ambao wana afya nzuri, watumishi wa Bwana. Kwa nguvu zaidi. Hilo hitaji lilikuwepo nyakati za makanisa haya halisi yaliyokuwapo, na hilo hitaji liko leo kwa makanisa yetu, kutengenezwa na kuandaliwa. Yesu Kristo aliona kujadili adhabu itakayoiangukia dunia kabla mtu mwenyewe hajawa tayari kuonana na Mungu ni sawa na kuingia kwenye chumba cha mtihani bila kukaa darasani kufundishwa na kisha kujiandaa kwa mtihani huo. Umeelewa hicho Kiswahili? Umeelewa eh? Nirudie maneno yangu. Yesu Kristo aliona kujadili adhabu itakayoiangukia dunia kabla mtu mwenyewe hajawa tayari kuonana na Mungu ni sawa na kuingia kwenye chumba cha mtihani bila kukaa darasani kufundishwa na kisha kujiandaa kwa mtihani huo. Wanafunzi, sisi wakati tunasoma zamani, ulikuwa ukikosa swali, namna ya kuondoa stress nyumbani wakiuliza, yani hii umekosa. Umekosa hii? Tulikuwa tunasemaje? Wengi tumlikuwa kama sisi. Leo mnajifanya hapa mmeokoka. Tulikuwa tunasemaje? Kichaka chetu kilikuwa nini? Toeni sauti. Toeni sauti, mpo hapa. Hatujafundishwa. Yaani kama tungekuwa tumefundishwa hii ningepata hii. Lakini huo ulikuwa tunasemaga uongo. Ni aina gani ya mwalimu atakupa swali ambalo hajafundisha? Mzazi anaelewa tu wewe ni muongo, haujaokoka vizuri, una matatizo. Kwa sababu kichaka cha kufanya una haki ya kukosa ni kwa sababu haujafanya nini? Haujafundishwa. Lakini hivi ni kweli walimu walikuwa hawajatufundisha? Tuulizane leo, hawapo hapa. Ni kweli walikuwa hawajatufundisha? Walikuwa wametufundisha, ila hatukuwa tumefanya nini? Tumeelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Yesu Kristo hakutaka kitu cha namna hiyo. Imekuwapo haja ya kanisa kujiweka tayari. Tarudia sentensi muhimu, na ningependa uikopi sentensi hiyo kama una daftari lako. Imekuwapo haja ya kanisa kujiweka tayari daima kwa ajili ya ujio wa Bwana wake kuja kulinyakua. Imekuwapo haja ya kanisa kujiweka tayari daima kwa ajili ya ujio wa Bwana wake kuja kulinyakua. Roho Mtakatifu aliye mlezi wa bibi harusi wa Kristo, Roho Mtakatifu aliye mlezi wa bibi harusi wa Kristo anasema hivi katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Roho Mtakatifu anasema hivi: kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Sijui kama mmeona hiyo. Tusome hiyo. Tusome sote. Hebrew chapter 9 verse number 27. Kuna maneno hapo muhimu sana nataka muiangalie. Tumefika sote? Vizuri sana. Kadhalika Kristo naye. Mnaweza kusoma nyuma yangu kwa nguvu? Mmenipata sijui? Haya, twende hapo kazi hiyo. Ehe. Hapo ndo kumeingia matatizo. Maadamu nimewaruhusu kusoma, sasa hamjali vituo, ni kunyoosha tu. Nifuateni nyuma. Kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Rudia maneno hayo, kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Tena kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Tukiwa chuoni tulikuwa tunafundishwa, ukiona profesa wako jambo anarudia mara moja mara mbili, huna sababu ya kukuambia point ni nini. Sijui kama mmenipata.
Wewe utagundua tu hiki anachorudia hiki ndicho anachotakiwa kujua. Kwa sababu mwishoni unaweza kuuliza, sasa profesa, hivi hapo point hasa ilikuwa nini? Profesa kama ni mtata akasoma Ujerumani, anakuambia hata mimi mwenyewe point hapo sijui ni nini. Ila tutaonana kwenye mtihani. Mmenipata eh? Neno nililolirudia mliangalie kwa makini. Huku kutokea mara ya pili kunakonenwa hapa sio kule kuja duniani kusimika utawala wake wa miaka 1000. Huku kutokea mara ya pili, narudia hiyo sentensi, kunakonenwa hapa kwenye maandiko sio kule kuja duniani kusimika utawala wake wa miaka 1000, bali ni kule kutokea hewani, bali ni kule kutokea hewani kuungana na kanisa lake, bali ni kule kutokea hewani kuungana na kanisa lake. Hii ndiyo maana anasema atatokea, atatokea kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Ndiyo maana anasema atatokea kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Naenda taratibu sana. Unajua kufundisha kitabu cha Ufunuo ukikimbia tu mbio mbio unaweza kukimaliza, lakini kuna kweli nyingi za msingi ambazo watu lazima wazipate. Ndio maana mimi niko taratibu sana, na umeona hapa nimetia breki Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza a. Na hapo nilitoka kwa malaika wa kanisa la Efeso, ila bado niko mstari huo huo. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Kwa maneno mengine, sio kwa ulimwengu wa wasiookoka, bali kwa walio wake, wale wenye matazamio ya kuja kwake kuwapa wokovu. Na mimi itabidi nifafanue ili neno wokovu, kuwapa wokovu. Umesikia sentensi yangu eh? Tairudia tena. Kwa maneno mengine, sio kwa ulimwengu wa wasiookoka, bali kwa walio wake, wale wenye matazamio ya kuja kwake kuwapa wokovu. Nataka nifafanue neno wokovu. Hebu sema ni wokovu. Wokovu unaonenwa hapa sio ule wa roho, bali ule wa mwili. Sikia maelezo haya. Nenda hapo polepole mwanzo kuelewa tofauti. Wokovu unaonenwa hapa Kwenye mstari huu tuliosoma wa Waebrania 9:28, sio ule wa roho bali ule wa mwili. Sio ule wa roho bali ule wa nini? Wa mwili. Kwa nini nasema hivyo? Biblia inatuambia kuwa ajapo Kristo kwa walio wake wafu waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kweli sio kweli? Kweli. Kisha wale walio hai watabadilishwa miili yao ili ipokee kutokuharibika. Alright? Kwa hiyo unaelewa wokovu unaozungumzwa hapa sio wa roho, ni wa nini? Mwili. Ndio maana unaona watu waliokufa watafufuliwa. Ndio maana unaona na wale walio hai na sisi tulio hai. Ndio maana wanataka kurekebisha watu, wanasema kul nafsi kul mauti. Sio kweli. Hiyo iko katika dini yetu ile nyingine ya Waislamu, ndio wanasema kila nafsi itaonja mauti. Kwenye Ukristo sio kila nafsi itaonja mauti. Sio kweli, hakuna kitu kama hicho kwenye Ukristo. Naona na shingo zimenyooka, mnaniangalia vizuri kama mnioni. Naonekana kwenye Ukristo wako ambao hawataonja mauti. Ndio mwandishi anasema na sisi tulio hai tutabadilishwa, wafu watafufuliwa kwanza. Na sisi, huyo ni Paulo huyo, na sisi, wakati leo hayupo, safari hii ninashika mimi hilo bango, na sisi, na mimi baada ya muda naweza nikawa sipo, atashika mtu mwingine labda Miles, atasema na sisi tulio hai. Mmenielewa? Hiyo sentence peke yake inakwambia kwenye Ukristo sio kila nafsi itaonja mauti. Wako ambao hawataonja mauti watakuweko hai. Yesu Kristo atakapokuja watabadilishwa. Jamani, haleluya! Shule imeenda hiyo. Kwa ndugu zangu wale wa Bwana wanaamini kila nafsi itaonja mauti. Kwenye Ukristo hakuna kitu kama hicho. Ziko nafsi zitaonja mauti, alafu ziko nafsi hazitaonja, ndio zile na sisi tulio hai. Alright? Mimi hapa nishawaambia, mimi napenda kufariki. Mimi sipendi kunyakuliwa bila kufariki. Na sababu zangu. Mnaniangalia kama mnioni. Mimi nimeshaamua hivyo, mimi napenda hiyo. Na nataka njia hiyo mimi. Alright? Wewe mwenzangu, subiri kunyakuliwa ndio unapenda hivyo. Subiri ubadilishe unyakuliwe. Na sina uhakika kama utakuwepo. Mimi nataka kupita njia aliyopita Bwana wangu na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Nipite hiyo hiyo. Sijajua tukipita hiyo mbinguni itakuwa na nini, lakini nataka nikwambie lazima kutakuwa na kitu cha ziada. Nitakupiga gepu wewe unayetaka kubadilishwa. Sema amen. Muulize jirani yako, unataka kubadilishwa ama unataka kufariki? Najua pale kwenye kufariki unauliza polepole, au unataka kufariki?
Huku kubadilishwa miili ndiyo wokovu wa miili hiyo, kama asemavyo Mtume Paulo katika Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Tarudia. Huku kubadilishwa miili ndiyo wokovu wa miili, ndiyo wokovu wa miili hiyo, kama asemavyo Mtume Paulo katika Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Mmeona hiyo shule? Kwa mfano sasa mimi ningeamua kukimbia hapo, ungejua ni wokovu gani? Usingejua ni wokovu gani unaozungumzwa katika Waebrania 9:28. Ni wokovu wa miili, sio wokovu wa roho. Umeona shule hiyo? Lazima uwe umeenda shule ndio utategua hiyo. Jamani, haleluya. Tusome Warumi 8:23. Mimi naenda taratibu sana, najaribu kwenda taratibu sana ili kidogo mtu anielewe. Warumi 8:23. Mtume Paulo kuna jambo anaongea pale. Mmefika ndugu zangu? Twende tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Ehe. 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 Umepata shule hiyo? Pigia Yesu makofi shule hiyo. Hawa ni watu ambao sio tu kwamba wameokoka, bali pia wamejiandaa vilivyo. Hawa ni watu ambao sio tu kwamba wameokoka, bali pia wamejiandaa vilivyo, na daima wanamtarajia Bwana na Mwokozi wao. Hawa ni watu wamtazamiao. Umeona ile neno nilorudia? Wamtazamiao. Sio tu kwamba wameokoka, la hasha, bali wamejiandaa vilivyo. Wamtazamiao Bwana na Mwokozi wao. Lazima kujiandaa vilivyo na kumtazamia Yesu Kristo. Na kwa hiyo kwao ajapo Yesu Kristo haitakuwa ghafla wala ajabu, kwa kuwa wanamtarajia na wako tayari. Tarudia sentensi hiyo muhimu sana. Na kwa hiyo kwao ajapo haitakuwa ghafla wala ajabu, kwa kuwa wanamtarajia na wako tayari. Yesu atakapowajia watu wake Haitakuwa ghafla wala haitakuwa ajabu. Si mnanielewa sentensi hizo? Na mimi nataka niwaambie sentensi moja muhimu sana. Yesu Kristo hadi hivi ninavyoongea anakuja kwa watu wake. Ndiyo. Ila safari hii anakuja kwa mmoja mmoja. Kwa mmoja mmoja. Alishaanza kuja kwa mmoja mmoja. Na anaendelea kuja kwa mmoja mmoja. Anachukua mmoja mmoja. Alishakuja kwa Bonnke tayari. Alishakuja kwa Bill Graham tayari. Wala haijakuwa ajabu. Alishakuja kwa TB Joshua tayari. Alishakuja kwa Benson Idahosa tayari. Anakuja kwa mmoja mmoja na atakuja kwa ajili ya wote. Lazima tuwe tayari. Anakuja kwa mmoja mmoja, tuko tayari. Anakuja kwa wote, tuko tayari. Si kama unaelewa cha Kiswahili. Akija kwako leo, umejiandaaje? Jamani, haleluya. Umejiandaaje? Wewe umejiandaa? Kuna tatizo la wanadamu la kiroho la kutokujiandaa. Wanaamini wakiwa na afya njema hawana dalili yoyote ya kuchukuliwa, kwa sababu wana afya njema. Kuamini hivyo si sawa sawa, kwa sababu wanaofariki sio wagonjwa tu peke yao, hata wazima wanalala hawaamki, wanatembea kama ilivyotokea, Mungu atusaidie, Kariakoo, watu walienda kununua vitu, gorofa likashuka, wengine wamefariki, walikuwa wazima. Wamtazamiao atakapokuja haitakuwa ghafla wala haitakuwa ajabu. Tuko pamoja? Walio tayari wanaomtazamia Yesu Kristo kwa namna hiyo ya mmoja mmoja ama kwa namna ya unyakuo, vyovyote atakavyofanya Yesu Kristo haitakuwa ajabu. Wako tayari. Mshike mkono jirani yako, muulize uko tayari? Muulize tena, uko tayari? Akija kwa mmoja mmoja, uko tayari? Akija kwa kanisa, uko tayari? Na ndio maana ujumbe wa kitabu cha Ufunuo ni kuwa tayari, ni kujiweka tayari. Naomba nikwambie, jiweke tayari. Hata kama huumwi, jiweke tayari. Uwe tayari. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake. Anachukua hivi ninavyoongea mmoja mmoja, na atakuja kuchukua watu wote kwa pamoja. Jiweke tayari. Uko tayari kwenda mbinguni? Watu ukiwauliza hivyo wanajibuje? Mko tayari kwenda mbinguni? Wangapi mko tayari kwenda mbinguni? Wote. Vizuri. Mnataka njia gani? Mnataka njia gani? Kufariki? Hiyo ndo the best way for me.
Au kubadilishwa? Wengi hapa mtapenda kubadilishwa. Na mimi nataka nikwambie, saa nyingine ile unayopenda ndio upate. Jamani, haleluya! Huo ndio uliokuwa mkazo mkubwa wa Yesu Kristo kila alipozungumza ama alipozungumzia ujio wake, mkazo mkubwa watu kujiweka tayari, kanisa kujiweka tayari, Mkristo mmoja mmoja kujiweka tayari. Huo ndio uliokuwa mkazo mkubwa wa Yesu Kristo kila alipozungumzia ujio wake kwa walio wake. Popote maandiko haya yanaposema kwa habari ya ujio wake, yanasisitiza sana suala la kuwa tayari. Unajua tunajisahau. Yesu alipopaa, wanafunzi walianza kusalimiana Maranatha. Unajua hiyo mwaka huo Maranatha, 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 manake atarudi bwana. Siku hizi hiyo salamu mmeiacha, mko tu Bwana asifiwe. Mnafikiri mtaendelea sana. Shike mkono jirani yako mwambie Maranatha. Mwambie Maranatha mpendwa. Bwana anarudi. Anarudi kwa mtu mmoja mmoja. Uko tayari? Kwa sababu wengi tunajiandaga kwa unyakuo. Nataka nikwambie, jiandae kwa kurudiwa peke yako. Alafu ndio ujiandae kwa ajili ya unyakuo. Hakuna ajuaye hapa. Ni maombi yangu kwa Mungu, vyovyote Yesu atakavyokuja, natamani wewe usibaki. Natamani wewe usibaki. Natamani wewe usibaki. Akikujia peke yako unaenda mbinguni. Akija wakati wa unyakuo uko tayari. Nimekuja niwaambieni jamani, tujiwekeni tayari. Yesu Kristo yuko malangoni. Haitakuwa tofauti kama nyakati za Nuhu. Watu walioa na kuolewa, watu walikunywa, watu walifanya mambo yao. Hata Nuhu alipoingia katika safina, bado watu waliendelea na mambo yao. Mwambie jirani yako uwe tayari. Katika Luka sura ya 12, Luka sura ile ya 12 mstari wa 35 hadi mstari wa 40. Luka 12 35 hadi 40. Nataka kusoma hayo maandiko muhimu sana. Luka 12 mstari wa 35 hadi 40. Tumefika ndugu zangu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Mnaweza kunifuatisha. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao ili atakaporudi kutoka harusini na kubisha wamfungulie mara. Siwasikii. Mstari wa 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
Amen nawaambieni, amen nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Kiswahili kizuri, wamebarikiwa watumwa hao, kwa sababu neno heri ni blessed. Kwa hiyo watumwa walio tayari wamebarikiwa. Maandiko yanasemaje? Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi, haya maneno hayo, nanyi, tuseme wote, nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Sema nanyi jiwekeni tayari. Huo ndio ujumbe na mkazo wa kitabu cha Ufunuo. Nataka nimalizie maneno haya tu. Hapa Bwana Yesu analiasa kanisa kuwa tayari muda wowote, kutarajia kwamba wakati wowote Bwana anaweza kurudi na kuhakikisha kwamba akirudi mioyo yao iko tayari. Kwa hiyo anarudi kwa mtu mmoja mmoja na atarudi kwa ajili ya kanisa. Jambo la msingi tuwe, najua mmesoma katika Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Huo sitasoma, ila kuna uhusiano huo mfano wa wanawali 10 ambao watano walikuwa wenye busara na watano walikuwa watu gani? Wapumbavu. Kuna maneno pale ukisoma, nataka ni paraphrase. Huo mfano unazungumzia kweli kuu hiyo hiyo ya kuwa tayari. Wale watano wapumbavu hawakuwa tayari. Wale watano wenye hekima ama busara walikuwa tayari. Kuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya Yesu Kristo, hiyo ndiyo busara. Mimi wakati mwingi hata napoombea watu, hata naposhauri watu, hata napofanya kitu chochote, kitu cha kwanza mara nyingi napenda kujiuliza kichwani kwangu, Yesu akirudi leo naenda? Mimi nataka kwenda mbinguni. Ili nalolifanya nalifanya kama Yesu anavyopenda, ama linaweza kunikwamisha mimi nisiondoke mbinguni? Na ukitaka kuishi maisha ya kumcha Mungu, lazima uwe unawaza wakati wote kuhusu kukutana na Yesu Kristo. Na hiyo hata ukiwa peke yako itakusaidia. Hata ukiwa umekasirika, hata ukiwa unataka kufanya jambo, unajiuliza, Akija Kristo Yesu leo hapa, naenda. Na hiyo ndio shetani anatunyang'anya siku hizi. Anatufanya kama sisi tutakaa milele. Tutakaa tu milele hapa duniani. Shetani anatudanganya. Sisi ni wapitaji. Vitu tulivyo navyo na tunavyovihangaikia, ndugu zangu, hivi vitu tutaviacha. Na saa nyingine hata hatujui tukiondoka vitakuwa ni vitu vya nani. Tujiandae ndugu zangu. Tujiandae. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, uwe tayari. Uwe tayari. Yesu anawataka wale walio tayari. Sema Yesu anawataka wale walio tayari. Sema tayari. Sema tayari. Sema tayari tu. Ndio watakaonyakuliwa. Tayari tu. Walio tayari tu. Huo ni mstari wa 10. Kitabu cha Ufunuo kinataka tujiandae na kuwa tayari. Utayari huu ndio jambo linalotafutwa katika jumbe za makanisa 7. Umeelewa sasa eh? Huu utayari huu ndilo jambo linalotafutwa kwenye makanisa 7, yale ya Asia, ambazo ni jumbe za makanisa yote hadi leo. Unatafutwa utayari. Bwana wa kanisa anataka kuliandaa kanisa lake ili ajapo awakute wako tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa tayari kwa mumewe. Mbingu itasikika ikishangilia bwana harusi ashukapo angani kumlaki mkewe na kisha kuingia naye ndani, yaani mbinguni, kwa ajili ya sherehe kubwa ya harusi ya mwanakondoo. Ufunuo 19 mstari wa 7 hadi wa 8. Ufunuo 19 7 hadi 8. Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Umeona andiko hilo? Kuna mkazo pale, amejiweka. Huo ndio mkazo. Andiko hili linazungumzia harusi ya Kristo na kanisa. Itafungwa mara baada ya kanisa kunyakuliwa. Harusi hapa maana yake ni ile sherehe ya kuungwa kati ya kanisa na Yesu Kristo kwa uhusiano usioweza kuvunjwa milele. Narudia, harusi hapa inazungumzia ni ile sherehe ya Ungwa na Bwana kwa uhusiano usioweza tena kuvunjwa milele.